So my question is here, what can we do to help Junior? What can we do? Are we take Junior to church? Tumpeleke kwa pastor? Tuachane na yeye, tujue who is the real Junior? A lot of people are commenting. What will you do if you are in this situation? Will you help Junior? Utaachana na Junior ama utafanya aje na Junior? You as a fan. As a fan. Ndo from there when we take any step, mafan tuta appreciate. Kama hamutasema you did a wrong choice, you used a wrong choice, you did this without even consulting, mambo kama hayo. Guys, hi guys, hi guys. Welcome to Kito Smart KE TV manze. Mimi nimesema thank you, thank you and I appreciate for the love of you, for everything you have done for me manze. Mimi nimesema thank you, thank you kwa wale watu wote wamesubscribe kwa hii channel yangu mpya. Mimi nimesema asante. Mungu awabariki, nazidi kuwabariki sababu hii channel mmenitoa from zero, sasa tuko almost 250 subscribers, tunaingia 250 subscribers in like 4 to 5 days ama sijui ni 6 days, tuseme tu ni 1 week. Mimi nimesema thank you, na kama hauja subscribe, subscribe, comment, share, like, cause my main channel haijarudi bado. Nilidecide kufungua hii official channel ndo tusikose any updates, tusikose any story, tusikose any udaku, tusikose loyalty test, tusikose kusaidia watu na huku nje, sababu channel moja imefungwa. So hatuwezi rudi na ingine. So hiyo ingine itakuja very soon. I think from date 13, 14, tuseme tu from date 15 I will be uploading on my new channel, but haitakuwa inawekwa test. This the channel nitakuwa naweka loyalty test. Kama wewe ni mtu wa loyalty test, unapenda drama, unapenda nini, hizo mambo yote, loyalty test, kusort stories, kuokoleana stories zenye kuna mambo mengi, I will be putting on this channel. So usiachwe nyuma. Subscribe kwa hii channel hapa tu, subscribe saa hii ni channel yangu mpya, usiachwe nyuma. Huko kwingine nitakuwa naweka stories zenye hazina mambo mengi, ndo pia sisi tu overcome mambo mengi, cause hiyo channel imenitoa mbali na ikanifikisha penye niko. So mimi nimesema thank you na sitaki kuitumia kwa ubaya. Okay, mimi nimekuja hapa we share some stories about Junior na under this Mr. my manager Mr. Moffat. So first thing, me I'm here kwanza to thank Moffat. Wherever you are Moffat, for 3 to 4 days sijakuona, but wherever you are, mimi nimesema big up bro. I know unajaribu kupata Junior ama unajaribu kujua mambo yanaendelea namna gani. And to my brother True K, I'm sorry bro kwa wale watu wamehack channels zako. I'm sorry sana, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry kwa wale watu wamehack channels. I think kila kitu defeat. Najua sasa tunafanana, hauna channel pia mimi sina channel. So we are trying to tuombe Mungu tuone ni ya nani itarudia kwanza, za Jay zitarudi za kwanza ama zangu zitarudi za kwanza. Tuombe Mungu tusikose, tusikose kurudi na tusikose, cause hizo ndo channel pia sisi tunaona zinatusaidia. So I'm coming here just to clarify this thing about my friend Junior. My question is, who is Junior and where is Junior and what Junior will do? Ndo tujue Junior is the real Junior we know. Cause according to me, nimeona Mofa, there's a video Mofa aliupload wakiwa ushago wakijifunza kufanya mambo yao, kushoot video kadhaa kadhaa. So mimi the first person nilijua as a kufanya kazi na yeye it was Moffat. Moffat alikuwa beshte yangu, ama Mofa alikuwa beshte yangu, hakuwa beshte yangu, ni jamaa tulipatana naye mahali, alikuwa jirani kwa plot, yani si hii plot, mimi nakaa hii plot, lakini si alikuwa jirani hapa the next plot. So this guy wakati alitoka home alikuwa anakaa pale. Saizi I think mimi nimemjua as like sai 12 months zinaisha, tuseme ni 11 because nilimjuanga Januari, so December haijaisha, tuseme tulikuwa tunaenda kufunga mwaka na Mofa na Junior pia na Mofa, but mostly Mofa. So from there mi nilijua Mofa kwa sababu kuja kunisaidia 1 2 3 Kito nishikie Mofa nisaidie kushika kamera 1 2 3 hivi 1 2 3. Alikuwa kama mtu wangu wa karibu wa kunisaidia kushika kamera. So from there nikaona ako perfect. There's a time nikaambia JJ, we have a boy here, si jamaa tumsukume kwa kampuni tuone kama kazi itakuwa fit, because I was the manager of TruekTV. So that is the time nili connect Mofa na TruekTV. Tumefanya kazi nzuri sana kwa TruekTV, tumefanya kazi ya kina Kadhatwa. Who remember Kadhatwa? Mofa tulianza naye kwa story ya Kadhatwa by the. Mofa ndiye alikuwa hapo kwa kamera, Kadhatwa akinitoa mbio Tukianguka kwa mavumbi huko na karatwa, Mova ndiye alikuwa anajifunza hapo kamera, na nilikuwa namwambia chifiche, cause hata mkiona kuna scenes hazikuchukuliwa. But I appreciate Mova, thank you for learning very faster. Mova learning very faster na akuja akajua channel kukushoot. Tumetoka na Mova story ya kadhaa tu, tukakuja tukashoot story mingi tu hapo katikati tu, ma story tu mingi zilikuwa hapo. So wenye kazi iliendelea kuwa mingi cause company sasa ikaanza kuhitaji, kuna tukaona kazi kwa mingi. Hatukuwa tumefungua hata ofisi ya J, ndo tukafungua hiyo ofisi ya J. By the time tumefungua with first work alikuwa Mofa. Tukafungua hiyo ofisi ya J anatumia saa hii. So tukaona kazi ni mingi. Kama mimi nimeenda kwa street na J ama tumeenda na Mova, who will remain in the office? Who will edit the video? Just kama si tumeenda, nani atabaki kwa ofisi, nani ataedit? So hapo ndo we introduced Junior. Ndo tulileta Junior kwa True KTV. Tumefanya kazi True KTV tukiwa mimi, Junior, Mofa na juu ya uongozi ama chini ya uongozi wake Director J. Director J by the way ametulea fiti, tumekaa True KTV fiti, tumefanya hizo maprank zote mmeona tukiwa pale. Tumefanya pranks, nimenyoroshwa mishipi, nimepigwa, mmeona nimewapranga. Kila kitu. I think you enjoyed our love while we were in True KTV. Hatujasema tumetoka cause kuna mambo tu mawili matatu imejaribu kutuseparate as ni mnaona, but I think tulikuwa tunawa make happy. Mwenye hata mwenye alikuwa tu anafeel tuna make happy, tuweka tulikuanga watatu, mimi, Junior na Movama na Jay, tukifanya mapranga zetu, tukifanya nini pale. Just comment down there utueleze if you enjoyed our fans. Tumefanya reels, tumepost reels, tuki short videos I mean. Tumepost pale kwa short videos sisi wote tukidance, tukifanya a lot of things. We have been there doing a lot of things. But it reaches at a time, niliona pia channel yangu imepick. I talked to Director J, nikaambia J, how bro, channel yangu imepick, what can we do? Ndo pia mimi nifanye aje? Maybe akaniambia do this, cause hapo tuko wanne, Mova, wewe, Junior na mimi. Why don't you uchukue Mova ufanya fanyange na yeye, ukiona mambo yako mazuri si utaniambia, na ukiona iko so that is how mambo yalienda. So kulikuja kukakuwa hivyo, tukaacha Junior huko. Hata mnakumbuka wakati tuliendanga mimi na Junior home, nilienda nikafika hadi kwa kina Junior. Kwa kina Junior ni hizo maeneo za Mbakalo, kama unajua Mbakalo, place called nini hapo na Mawanga Girls. Kama unajua na Mawanga Girls, Mofa anatoka huko. Hizo area za sijui na nini huko, I don't know Nigeria ama ni wapi hizo area za huko. Mova anatoka huko na Junior. Nilienda nikammeet familia ya Junior, of which they are not real brothers na Mova, but they are cousins, eh? Nilienda mpaka kwa familia kina Mova, nikaenda kwa kina familia kina Junior. So the time tuli back, tulisema wacha Mofa fanya fanya, Junior fanya fanya na Mofa sana. But when this story of Linda and Kevin wakati imeingia between the Linda and Kevin, hii kitu imekuja with a lot of things, with a lot of stories zenye hata pia sisi wenyewe hatuwezi jua, hatuwezi amini. I'm speaking this out cause I'm here to answer you. Kuna mafan wengi wameongea that to associate na Junior, first thing, to accept anything from Junior, to meet Junior, tusikule anything na Junior. So sitasema nimekula kitu ya Junior, sitasema nimeassociate na Junior, sitasema nimefanya aje, Mofa ndiye anashughulikia. But my question is, as a fan and as an advisor, wewe unaweza tuambia tufanye aje so that we help Junior? How can we do to help Junior? Other people are saying that tufanye aje, twende kwa pastor, tutafute pastor mzuri akuja aombe Junior. Others are saying that we avoid that story. Unajua Mova, he has tried, maybe amecommunicate na familia ya Junior. Mova amecommunicate huko, ameongea na familia, cause mi siwezi communicate kwa familia kwa sababu I'm not belong the family. So Mova, hizi vitu ni Mova ndo anafuatilia sana. At the time Junior J naye anashughulikia channel zake. Mimi kitu yenye nili maybe I will pin my camera hapa kwa screen mtaiona. For now I don't have a camera. Kamera yangu wacha, let me I can put it here nikiedit hii video muone my camera in a condition yenye iko. Kamera yangu is not in a good condition. Kamera ilipigwa pigwa na watu ikavunjwa ikaseparatishwa kamera yangu. So nitaiweka, nitaipin tu hapo mtaiona kwa hizi video. So Mova amejaribu, mimi nimejaribu, vitu zangu zimeanza kurudi pole pole. But my question is, Na I'm saying this, but kama utajitolea maybe pia kunisupport kwa upande wa kamera, my number is on the screen there. Unaweza niambia tu Kito, chukua kamera ama tupeleke hiyo kwa fundi. Juu pia sina pesa za kupeleka hiyo kwa fundi. So kama unaweza nisimamia basi pia mimi nitashukuru. So my question is here. What can we do to help Junior? What can we do? Are we take Junior to church? Tumpeleke kwa pastor? Tuachane na yeye, tujue who is the real Junior. A lot of people are recommending. Msiassociate na Junior, msikule kitu chochote kutoka kwa Junior, but what can we do? If I may ask, so let me ask you a question. Tuseme ni wewe, you are in this situation. What will you do? What will you do if you are in this situation? Will you help Junior? Utaachana na Junior ama utafanya aje na Junior? You as a fan. As a fan. Ndo from there when we take any step, mafan tuta appreciate. Kama hamutasema you did a wrong choice, you used a wrong choice, you did this without even consulting, mambo kama hayo. So me, I'm here just hata kama nitapatana na Mova, just to know how can we do? How can we do? Because Mova by the way is really trying. Mova is really trying to rescue her, to rescue his cousin, not her, his. To rescue his cousin. Mova anajaribu sana. But my question is that Mova peke yake ataweza? Na sisi tukiingilia, what might be the effect? Nataka kujua, mimi kama si mtu wa familia ndio naweza ingilia ni support, but just ni pay to direction, what might be the effect? Ama naweza ingilia ni support, maybe usikie Kito aliingilia kwa mambo hayamuhusu. Juu mimi sijui Junior ako wapi, na mimi sijaambiwa aidha naweza tafuta Junior ama nisimtafute. Sijapigiwa simu yoyote kuitisha usaidizi wowote nini nisaidie Junior. Mimi sijaambiwa anything. Ni Mova anang'ana hii mambo. Hajaniambia anything hata aseme Kito, tuende tufanye hivi, tuende tufanye hivi. Ndio unaona sija participate to any video of Junior. Ndio nimekuja tu hapa kuwajibu na kuwauliza ama nyinyi mafan. As Kito personally or as my fan. Unajua kuna mafani wananipenda na wengine hawanipendi. But okay, I'm trying to mean this. Utapata kuna fani ananipenda na hapendi Mova ama hapendi Junior ama hapendi Jay. Na utapata kuna fani anapenda Jay, ananipenda, anapenda Junior, anapenda Mova. So there are my fans, they are in categories. So I don't know. Utaona mtu anasema mi si watch video za Kito but anapenda Junior ama anapenda Mova. Ama unapata mi napenda Kito but spendi Junior na spendi Mova. So there are different types of fans. So mi nimekuja hapa, let's come together as a team, come together as Kito Smart KE TV team, come together as 444, come together as Junior, come together as... Swali langu ni Mova a Junior anaweza kuwa na Linda? Junior na Kevin na Linda, are they together? Yaani wewe kulingana na wazo lako, we mfan, uliwatch hii story ya Linda kuanzia mwanzo hadi mwisho, kama uliifollow mpaka saizi una watch hii story yangu, how can you comment there? Linda na Junior, are they together with Kevin? Hizi vitu wanafanya wakijua they are together, ama kila mtu ako na mambo yake? Hapo ndo mimi nimeshindwa kukosa kuingilia. Nimeshindwa kukosa kuingilia juu the evil power is taking place. Sasa hapa hivi sisi kama watu wa Mungu, what will we do? I just comment down there at Kito Smart KE TV official ama Kito Smart KE official, utuelezee mwelekeo ni upi. Tusifanye mambo na yaje maybe baadaye akije uone nimefanya mambo na yamenikeuka mimi mwenyewe ama yamekeuka mtu mwingine. My friend Junior, wherever you are, I'm doing this video because of you and because of the fans. Junior, I'm doing this video because of fans and Junior, because kama nimetake njia mbaya ya kuja kushoot hii video, maybe kujua how fans are, maybe wanaweza tusaidia. I'm sorry for that. I'm sorry for that. I'm sorry for that. But mimi nimekuja tu hapa kujua what can I do personally as Kito. My fans, will you allow me to go there and help or not? Will you? Only the question I'm here to ask. Tafadhali, kama uko na kitu ya kutuelezea, maybe unaweza nipigia simu, my number is on the screen there. Na kama unaweza comment tu kwa hii TV hapa Kito. Na kama hauja subscribe, this is my new channel, subscribe, comment, share and like. Okay, so nimefika kwa hii part. Sometimes We charge people with different. Okay, unajua unaweza ona mtu anafanya kitu maybe umfikirie vibaya, na kama hii kitu imehappen kwa Junior, ameifanya kwa willingness yake. Unajua mnaweza fanya hivi, kumbe yeye mwenyewe pia anapendelea kuwa hivyo. You see? Anapendelea kuwa hivyo, kuwa yani kwa hizo machama zao maybe za Illuminati na ushe hizo vitu zenye yako hizo, maybe yeye mwenyewe anapendelea. Na hata ukisema uende umtoe, maybe utamanage, you will try, na maybe utakuwa tu infected, maybe pia utaaffectiwa, mambo yatakufuata yenye ujui, na utakuja kujiuliza why did I go there? You see? So we don't charge, but we are here just, mimi am here to just kujua ukweli. Na mimi na mafani mkisema niende, I will do my best. Na nitang'ang'ana nimepata huyo Junior. Lakini inakubalika? My question. Kama mjaona Jay mwenyewe akiupload video kuhusu Junior mahali, na kama imekuwa, me I don't know. Sijaona hata kwa channel ya Bella. So if there's anything going on, let's know. Junior, if you can reply here, reply utuelezee kama unaochi video. Unataka usaidizi ama utaki? Wherever you are, juu ulipiga simu jana ukaongea na Mova na mliongea a lot of stories. Mliongea na uliongea. Mwenye aliwatch video ya jana aliwatch, mliongea na mkaongea. For those who watched the video, do you think that Junior really needs help? Unajua mimi mtu okay, I'm here. Mimi unaweza niambia Kitoo usiende Tao. Si ndio? Umeniita vizuri, umeniambia Tao kuna maandamano. Kitoo Tao watu wanauliwa. Kitoo Tao kuko hivi, usijaribu kukanyaga Tao. Kitoo, don't go Nairobi town. Lakini mimi mentality yangu inasema hawa wajinga let them speak, ama huyu mjinga let him or her speak. Mimi naenda Tao. Wewe utatoka tu uende na mimi niende Tao. Cause mimi nataka tu kwenda Tao. So this inakuja hivi ndo najaribu kumaanisha, are we ready to tutoe Junior kule, ama pia Junior anapendelea kukua hiyo Tao yani? Ndo najaribu kumaanisha. Tu hata tumtoe ama tuweke power, tutafute past. Kama yeye mwenyewe hajajiweka imani, faith ya kutoka, we are doing nothing. Tunafanya kazi bure. We are doing nothing. We are doing nothing. So pia yeye lazima tujue ni ukweli Junior anaweza fanya hivi na hivi. I know ni might kidnapiwa, but this is not kidnapping. Unajua kidnapping, Junior ako mtaa, maybe Junior ako na freedom, anaweza. Mimi singeweza hata kupiga simu niambie mtu tafadhali niko mahali fulani, kujeni mnisaidie, singeweza. But Junior is communicating. Junior is making calls. You see? So my people, kama mimi nimekwaza mtu mahali at all, mi huambia mtu pole. That is tu kama nimekosea, mi huambia mtu pole. Kama nimekosea mahali, mi nitasema pole for those who have been watching me, for those who have been supporting me, and for those who have been subscribed to this YouTube channel manze. Kwa wenye hamja subscribe manze na una watch, this is my new channel, confirm it's Akito Smart Ke Official. Just subscribe, comment, share and like so that tunakuwa recommended na hii channel inapendwa na watu wengi. Mkilike, mshare na mcomment, msubscribe, hii channel itakuwa recommended, itakuwa tu kama ile ingine yenye iko. So for those who have been supporting me kwa kusubscribe, comment, kushare na kulike, mimi nimesema thank you. Be blessed wherever you are. Na channel yangu haijarudi bado. Kama unaweza comment down there ama unaweza ni support, unaweza tu ni support. My number is on the screen. Hata unaweza niambie kitu, chukua kamera peleka kwa fundi ama 1 2 3 1 2 3. While I'm going to edit this video, I'll be putting my camera there, condition yenye iko na lapi pia ilidamajiwa iko pale. Yeah, I don't know iko pale ilidamajiwa, so na ingine walienda nayo. So mi nataka tu usaidizi wenu, mniambie what to do, na mwenye atanisupport anisupport, na mnielezee what to do about Junior, tuone tunamsaidiaje. Kama uko na kitu ya comment, comment down there at Kitoo Smart Ke TV. Mimi sina pingamizi na siwezi pinga mtu yoyote maybe kwa kuja kutusupport, si ndio? Do you have anything to say, you people? Mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.